Yes, of course, mimi ni karibu kwenye yangu na Madam C.E.O wa FOUNTAINGATE, tupige na story namna ambavyo ameona mzunguko wa ligi kuu, lakini pia ugumu na urahisi ambao wao wanao, lakini pia atatueleza kuhusiana na deal walilofanya la kumuuza Suleiman Mwalimu, top scorer wa kikosi chao, lakini pia nyakati anaondoka ndo alikuwa miongoni mwa top scorer wa ligi kuu. Tuko naye hapa, tutajua vitu vingi kutoka kwao, lakini kubwa zaidi ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya KMC utaochezwa katika uwanja wa KMC. Sasa hivi wako njiani wanatokea Babati kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuwavaa wana Kinondoni baada ya kushinda mchezo wao wa mwisho dhidi ya Tanzania Prison. Kituo kinachofuata ni KMC. Madam, kwema?
Kwema kabisa, karibu sana ofisini kwetu. Tunawakaribisha kwanza. Nikwambie kwamba timu tayari imeshawasili. Ipo mjini tayari kwa ajili ya mechi yetu inayofuata. Nitaka tu niweze kuiweka sawa sasa hivi hilo. Lakini kwa kweli karibuni sana na tunawakaribisha. Yes.
Mbio za ligi kuu unazizungumziaje? Maana yake huu ndio wakati ambao ligi inajigawa makundi matatu, kundi la ubingwa, kundi la kubaki ligi kuu, lakini pia kuna kundi la kutokushuka daraja.
Yeah, of course ligi ni ngumu sana. Ukiangalia table inavyofanana sasa hivi, ligi ni ngumu sana. Kwa hiyo hapa ni cha msingi ni kupambana. Hamna kukata tamaa, hamna kuogopa, ni kupambana tu. Maana mechi bado zipo, kama sisi tuna mechi kama 8 na mechi zote za kiume lakini tutapambana. Kwa hiyo yes, ni ngumu. Kila mtu sasa hivi hakuna timu ndogo, hakuna kubwa. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu anapambana kivyake. Kwa hiyo ligi ni ngumu, naweza nikasema hivyo, yes.
Mnaenda kucheza dhidi ya KMC, tofauti ni alama moja tu. Kunaongeza pressure kucheza ugenini na mtu ambaye mnagombania nafasi.
Of course kucheza ugenini ni jambo lingine kwa sababu of course wanakuwa na advantage kubwa sana kuliko sisi, lakini kama nilivyosema sasa hivi hakuna cha ugenini, hakuna cha nyumbani. Kwa hiyo mtu lazima ujipange, upambane kusudi uweze kupata matokeo. Kwa hiyo sasa hivi hakuna cha kusema kwamba ugenini wala ndani. Kwa hiyo ni kupambana tu. Yes.
Malengo yenu kama club sasa ni yapi kwenye msimu huu kwenye ligi kuu pamoja na CRDB Cup?
Of course kwenye ligi kuu tulikuwa tumeshajiwekea top 4, lakini tunavyokwenda of course hatutaki kwenda mbali zaidi ya hapo. Kwa hiyo tukipata hapa around about top 5, top 4 sio mbaya kwa sababu nafasi ipo, bado nafasi ipo, ni kupambana tu. Na kuhusu Confederation hii ya CRDB, of course tunataka tuende at least tuwe kwenye top 3 na inawezekana. Yes.
Kwa maana kuna uwezekano mkacheza nusu finali.
Yes, yani hiyo ndo malengo yetu ya kucheza nusu finali. Na of course mechi yetu imesogezwa, ilikuwa tarehe 4, sasa hivi tumesogezwa itakuwa tarehe 10. Yeah.
Kumeathiri chochote kutoka maandalizi mliyofanya kwenye tarehe 4 mchezo wenu dhidi ya Stand na umepelekwa tarehe 10?
Yeah, of course siwezi kusema kwamba hatujaathirika. Yes, tumeathirika kidogo kwa sababu watu tulikuwa tumesha mindset zetu zote tulikuwa tumesha focus, tumeweka focus sana kwenye hiyo mechi, mazoezi na kila na kadhalika. Na of course tulikuwa tumepanga usafiri kwetu kulikuwa kunatokana na hiyo mechi, ambapo angalau tungekuwa tungejua mapema tungekuja Dar es Salaam mapema zaidi, lakini vyote kwa vyovyote tutapambana. Tutapambana. Yeah.
FA pia nao imeanza kuchangamka, maana Azam naye out katolewa na timu ya daraja la kwanza Mbeya City, lakini pia na nyinyi mnaenda kucheza na timu ya daraja la kwanza. Kuna tahadhari yoyote mnayo?
Yeah, of course kwa kweli kulingana na mechi ya Azam jana waliocheza of course lazima na sisi tuwe makini zaidi kwa sababu kila kitu sasa hivi kinakuwa kigumu zaidi. Unaweza ukafikiria hapa kuna nafuu, kumbe hakuna nafuu. Kwa hiyo ni kujiweka vizuri zaidi na kupambana kuweza kushinda hiyo mechi yetu. Yeah.
Madam, tuzungumzie kuhusiana na mmekuwa kila mchezo mnafanikiwa kutoa man of the match. Hii inatokana na nini kwenye kikosi chenu?
Mi naweza nikasema hilo ni swala ambalo technical bench wanaweza wakajibu zaidi, lakini vijana wana nidhamu sana. Alafu wanavyojua kwamba mechi zinakuwa ngumu, kwa hiyo nao wanapambana sana, na kwetu kwa kweli imekuwa ni jambo jema sana kwa ajili ya, hebu uliza kwanza.
Madam, mmefanikiwa kuwa kwenye kila mchezo wenu mnafanikiwa kutoa mchezaji bora wa mchezo. Hii inatokana na nini?
Yeah, sana sana hilo swali of course naweza nikasema sana sana la technical bench, lakini kwa kweli vijana wana nidhamu kubwa sana na wana uchu ule wa kuonesha kitu. Kwa hiyo ndio maana unaona wanapambana sana discipline wise uwanjani na wanafata maagizo kutoka kwa kocha wao. Kwa hiyo mi nafikiria hilo tuliweke kwenye category ya technical, lakini kwa wetu kwa kweli ni jambo jema sana na kwa kweli tunalifurahia sana. Yes.
Mliyatarajia mapokezi yenu ndani ya Babati baada ya timu kuhama kuipeleka Babati?
Kwa kweli tulikuwa hatujatarajia, lakini wametupokea vizuri sana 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 Babati. Yani tumepitia kwenye changamoto hapa katikati hapa, lakini unaona kabisa walikuwa wanakuja wanatupa support. Kwa kweli tunawapenda sana wana Babati, na niseme kweli tulifanya jambo jema sana kwenda Babati kwa sababu support ipo ya kutosha, ipo ya kutosha. Yes.
Tanzania tuko raha moja, uwanja mgumu sana.
Ni mgumu na utakuwa mgumu zaidi kadri tunapokwenda huko mbeleni. Ni mgumu sana. Lakini watu ni wazuri sana wa Babati kwa kweli, ni wakarimu sana na support ipo, yani mmeshinda, mmeshindwa, draw, yani wapo wao kutusupport. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana. Yes.
Mchezoni dhidi ya Simba ukatoa tafsiri kwa Fountain Gate hapo kuna uwezekano akaja mwana Dar es Salaam mwingine akaacha alama tatu.
Yani of course siwezi kusema sasa hivi kuongelea mambo ya mbeleni huko, lakini kama nilivyosema awali kwamba pale kwetu yani kwa kweli ni kupambana, na mtu yote kutoka Dar es Salaam pale kwa kweli asije kiholela holela. Tutapambana nao, na unajua tuna mechi mbili za kutoka Dar es Salaam. Yes, kwa hiyo tunawasubiria kwa hamu sana. Yes.
Baada tueleze kuhusiana na deal la Suleiman Mwalimu kwenda Wydad. Watu wengi tunatarajia, tulikuwa tunaamini vilabu vikubwa barani Afrika macho yao ni Simba na Yanga kwa sababu wao ndio wanapata exposure ya kucheza mashindano ya kimataifa, lakini jicho limeenda direct Babati kwenye Fountain Gate. Top scorer Suleiman amesajiliwa na Wydad Casablanca. Furaha yenu kubwa kiasi gani kuingia kwenye hiyo rekodi ya kumuuza mchezaji direct kwenye klabu kubwa barani Afrika, lakini pia manufaiko yenu ni yapi?
Yeah, furaha ni kubwa sana kwa kweli, kwa sababu timu kama Fountain kuuza mchezaji wa namna ile, hata kama alikuwa kwetu kwa mkopo, lakini still jicho limekuja kwa Fountain. Sisi kwetu ni advantage kubwa sana, na branding wise ni jambo kubwa sana kwetu kwa Fountain, kwa sababu kila mtu alikuwa anajua kabisa kwamba Suleiman ametoka Fountain Gate. Hata kwenye system zote huku wanajua ni Fountain Gate. Kwa hiyo kwa kweli kwetu ni jambo kubwa sana sana sana, na tunajua kabisa huko mbeleni tutauza vijana wengi sana kupitia hili jambo la huyu kijana wetu Suleiman. Yeah, of course tumenufaika sana tu, apart from branding wise kujulikana na vitu na kadhalika, lakini tuna percentage tunapata. Of course siwezi kudisclose hapa, lakini kuna percentage tutapata kama sisi ambao tumeweza kumlea kijana wetu. Kwa hiyo yeah, mashabiki wajue kwamba sisi kuna kitu tutapata. Yes.
Alikuwa kwa mkopo wa muda gani?
Ulikuwa mwaka mmoja. Yeah, ulikuwa mwaka mmoja. Ulikuwa bado haujaisha, kwa hiyo yeah.
Kwenye wakati mnafanya vizuri, stories zilikuwa nyingi sana, wachezaji wenu kuhusishwa na vilabu vikubwa. Kwa namna moja ilikuwa inakuharibuni kisaikolojia, hususa beki wenu wakati Makame mwenyewe msemaji wenu anamuita Mpemba Mkristo kutaka kusajiliwa na Young Africans. Stories zilikuwa hivyo, ilikuwa inakutoeni kwenye reli na focus yenu,
No, hapana. Unajua mpira ni unakuwaga na mambo mengi sana, na sio sisi tu Fountain ambao wachezaji wetu wanakuwa wanahusishwa na vilabu vikubwa, ni vilabu vingi sana tu. Kwa hiyo hiyo haiwezi kukutoa kwenye reli, lazima expect the unexpected. Kwa hiyo muda wote maneno yanakuwepo mengi sana, lakini kama CEO unavyokuwa unajua kinachoendelea ndani ya club, kwa hiyo huwezi kuwa frustrated au huwezi kuogopa. Yes.
lakini kuna mpango wa kuuza wachezaji wenu kwenye vilabu vikubwa vya hapa ndani.
Yeah, kukiwa na nafasi tunauza, kwani tusiuze? Sisi Fountain ndo malengo yetu sana sana. Kuuza, mtu akipata fursa tunamwachia. Tunamwachia, yes.
Nyie hamnaga noma.
Hatuna noma hata kidogo.
Madam, tumeona moja story nyingine kuhusiana na kocha wenu Simba. Yeye alijinasibu kuwa ni shabiki wa Simba. Watu wengi wakamtafsiri tofauti. Bila shaka ulipita kwenye mitandao ya kijamii na ukaona zile story, lakini pia kwenye baada ya mchezo story pia ikabadilika ikawa nyingine, sio ile ambayo iliyoanza mwanzo.
Ilikuwa inakuumizeni kuona kocha wenu kuzungumza kauli kama ile kwenye press conference kuelekea katika mchezo wenu mkubwa?
Kwa kweli unajua, kwanza kocha wetu unajua ni Mkenya. Kwa hiyo watu wanakuwa na fikra tofauti tofauti ya namna ya kuhandle mambo yao. Kwa kweli mimi kama mimi sidhani kama ilitu affect sisi kama club, unajua eh? Na hiyo ilitusaidia sana kwa sababu gani? Mtu unajua mpira unakuwa na siasa wake. Yaani labda yeye aliona kwamba hiyo ndio inafaa na kwa kweli aliitumia vizuri. Baada ya hapo watu wao kuamini. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba ilikuwa movie yake, sijui ndio naweza kusema movie yake, trick yake. Kwa hiyo yeah, ilifanya kazi. Yeah, sidhani kama sisi ilitupa shida yote. Yeah.
Hapa kati madam, kuna stories zinaendelea. Kila timu itaocheza na Yanga ama itaocheza na Simba utasikia kuna tawi lake, huyu familia, lakini Fountain hamuhusishwi na pande zozote, aidha kwa Yanga au kwa Simba. Nyie mpo kati. Kwa namna moja ama nyingine inakufurahisheni kusikia matawi ya timu nyingine, lakini nyie hampo?
Nafurahia kwa kweli, nafurahia sana. Sisi tuko katikati, hatuna upande wowote. Na kwa kweli hilo nashukuru sana Mungu kwa sababu at least tuko neutral. Sisi nadhani ndo team tu ambaye ipo neutral. Yeah. Kwa hiyo mimi nafikiria ni jambo jema sana kwetu. Yeah.
Nyie hamna mpango wa udhamini wa GSM?
Unajua kuna issue mbili tofauti hapo. Kuna udhamini alafu kuna na mambo mengine. Mimi akija kunidhamini sina shida, si mdhamini, si sponsor, kuna kitu napata. Kwa hiyo sidhani kama kupata mdhamini wa GSM ni maana yake kwamba ni tawi. Sisi hatuna tawi, lakini kama ni udhamini tunauchukua, hatuna shida yote. Yeah.
Lakini nyie hamfungamani na simu.
Yani tuko neutral, yes, tuko neutral.
Kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya KMC, una nini la kuambia wana Babati ambao wengine labda wako safarini wanataka kuja kushuhudia huo mchezo, lakini pia unawaambia nini KMC?
Kwanza fan base zetu tunawakaribisha sana, tunawaambia jamani, tunawapenda sana, njooni. Unajua sisi Fountain tuna familia kubwa sana. Tuna familia Dodoma, tuna familia Mwanza, tuna familia Morogoro, hapa Dar es Salaam, Babati. Unajua kila almost mkoa tuna shule. Kwa hiyo kule kote kuna familia, mwanafamilia wa Fountain. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha sana. Njooni kwenye mechi yetu ya KMC. Tunaenda kupambana, tunaenda kupambana. Na KMC wajue kwamba tumeshafika, tuko mjini na tumekuja na hatucheki.
Alama tatu.
Tunahitaji alama tatu, hatucheki na mtu yeyote. Kwa hiyo tumekuja, tumejipanga. Yes.
Tu switch kidogo madam, tuzungumzie swala la Samia Women Cup ambayo itaanza kutimua vumbi kesho pale mkoani Arusha, mashindano yaliyoandaliwa na mkuu wa mkoa. Mmepata nafasi ya kushiriki miongoni mwa timu nne, nyinyi ni mmojawapo, mnaenda kucheza na Yanga Princess. Maandalizi yakoje, lakini hii ni kwako ni fursa kubwa kiasi gani?
Yeah, kwetu kwa kweli kama Fountain ni fursa kubwa sana. Kwanza sisi ni wenyeji wa Mama Samia Cup. Kwa hiyo ni fursa sana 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 kwetu. Kwa kweli tunashukuru sana viongozi kwa hili jambo. Alafu tumeshajiandaa, vijana walishafika nadhani 2 days prior. Kwa hiyo wako pale, maandalizi yanaendelea na leo wataanza mazoezi. Kwa hiyo kwa kweli tumejipanga na tunaifurahia sana. Tunaifurahia sana, yes.
Unazungumzia mchezo wenu dhidi ya Yanga Princess,
Yeah, of course mchezo utakuwa mgumu sana, lakini kusema ukweli ni kwamba wote tumeenda pale, tunaenda kupambana. Hamna mtu ameenda pale kinyonge, tunaenda kupambana. Kwa hiyo yes, tutapambana nao, tutapambana nao, ndio.
malengo ni yapi?
At least kuweza kufika yani kwenye zile mbili bora ndo malengo yetu.
Kucheza fainali.
Yes, tucheze finali. Yeah. Na tumejipanga. Tumejipanga.
Mmedhamiria.
Tumedhamiria, tumejipanga. Ndio.
Lakini pia mlikuwa na nafasi nzuri sana kwenye uuzaji wa wachezaji hususan kwenye timu yenu ya wanawake Fountain Gate Princess. Mipango ikoje msimu huu?
Yeah, of course tulivyoanza tujaanza vizuri sana. Lakini kwa kweli kwenye team ambayo ya wanawake ilikuwa inafanya vizuri sana, hauwezi kuacha Fountain Gate. Tumeuza vijana wengi sana na of course tunaendelea. Kwa hiyo nadhani msimu unakaribia kuisha. Na malengo yetu yanaendelea vile vile, tutaendelea kusajili vizuri na mwakani, yani maana tunataka ubingwa. Kwa hiyo yani sasa hivi tumeanza mchakato mzima. Yes.
Mipango imeanza mapema.
Imeanza mapema sana. Tuweze kuchukua ubingwa. Ndio.
Zungumza na mashabiki zako mara.
Mi niwaambie tu kwanza mashabiki tunashukuru sana, asanteni sana kwa support yenu kubwa sana mnayotupa. Alafu tunavyoendelea kwenye mechi yetu hizi mbili zote, Princess na Yanga Africans, tunaomba sana mashabiki wetu wote pale Arusha, Babati, wote jamani, karibuni sana kwenye mechi yetu. Alafu na hapa KMC tunawakaribisha sana, karibuni sana na tunawapenda.
Shukrani.
Asante sana.